Naam, on the microphone Sogel Official Rose D. Karibu sana kupitia Bio Media tuangazie taarifa mbalimbali. Leo hii Mange na wanaharakati wengine, rais awajibu baada ya ripoti ya matukio Oktoba 29. Ni rahisi kupoteza amani, sio rahisi kuirejesha. Ile imekaa vipi? Ungana na mimi mpaka tamati. Bana Watanzania wenzangu, tutambue kuwa ni rahisi kupoteza amani, lakini sio rahisi kuirejesha. Ni rahisi kuibomoa nchi, lakini ni vigumu kuijenga upya. Sote tufahamu hatima ya Tanzania iko mikononi mwa Watanzania wenyewe. Huyu ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan akizungumza wakati akipokea ripoti ya Tume ya Uchunguzi wa Matukio ya Uvunjifu wa Amani wakati na baada ya uchaguzi mkuu Oktoba 29, 2025, na itawekwa pia ripoti hiyo leo hii. Rais pia aliweza kuzungumza kwa kusema kuwa yaliyotokea Oktoba 29 ni matokeo ya vikundi ambavyo vilipangwa na kulipwa na watu wasiolitakia mema taifa la Tanzania. Lakini pia Rais Samia amedai kuwa tume ya uchunguzi wa matukio ya Oktoba 29 ilivyosema, kuundwa kwa tume ya upelelezi wa waliosababisha machafuko na vurugu zile ambazo zilitokea. Tume hiyo itaundwa pia na kuanza mara moja upelelezi huo kubaini waliotumwa na waliowatuma kufanya hayo. Lakini pia ametoa pole kwa wafiwa wote na majeruhi wote wa tukio hilo la Oktoba 29. Sasa kauli hiyo ya Rais Samia imegusa mioyo ya baadhi ya Watanzania na wadau wapenda amani wa taifa, huku akidai kuwa bora huo upelelezi ufanyike kwa haraka ili kuwabaini basi na kuwakamata wote ambao walihusika kusababisha machafuko hayo, maana tunaweza kuilaumu serikali na kuwachonganisha na raia wake, kumbe msababishi wa vurugu na chanzo cha vifo hivyo ni mtu mwingine kabisa. Walichokifanya wanaharakati ni kuchochea vurugu, alafu wao wako pembeni kufurahia Watanzania wakigombana na serikali yao kwa maslahi yao binafsi. Hayo ni maneno pia wadau pia baada ya rais sasa kuzungumza hayo baada ya kupokea ripoti ya matukio ya Oktoba 29, 2025 iliyotolewa na Jaji Chande leo hii. Mpaka sasa bado kumekuwa na vuta ni kuvuta mitandaoni kiukweli. Bana wadau na wanaharakati wengineo kama hawaamini hivi na hawakubaliani kabisa na ripoti hiyo, huku wakidai kuwa ni ripoti batili, wakiwa na lengo la kuendelea kuongeza chuki na hasira kwa Watanzania, sana sana wale ambao wamepotelewa na ndugu zao, lakini pia wamepata hata majeraha wao peke yao. Nini maoni yako kufuatia hili, mtazamaji wetu wa Bio Media? Je, unakubaliana na ripoti hii kutokana ama kutoka kwa tume ya uchunguzi wa matukio hayo yaliyotokea Oktoba 29? Je, unaunga mkono kauli ya Rais Samia Suluhu Hassan ambayo amezungumza leo ama uko upande gani? Moja kwa moja wakati mwingine tutaangazia kile ambacho utakuwa umekiandika.